Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, zifuatazo ni habari za saa. Jina langu ni Farida Mbilinyi, karibu. Mtazamaji, moja kwa moja tujiunge na mwanahabari wetu Godfrey Monyo ambaye anazungumza na wakili James Marenga ambaye yeye ni makamu mwenyekiti wa taasisi ya vyombo vya habari kusini mwa Africa tawi la Tanzania kuhusiana na hatua zilizofikiwa katika mchakato wa mabadiliko ya sheria za huduma za vyombo vya habari nchini. Kwako Godfrey Monyo.
Asante sana, nimepata vema kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam, na kama ambavyo wameambia watazamaji wa habari za saa, tupo na wakili James Marenga. James, unajua kwamba kumekuwa na mchakato wa kupata hii sheria ya huduma za habari na watu walitegemea kwamba mwezi wa 9 huu mswada ungekuwa umefika bungeni, haujafika. Nini kinafuata hapo?
Asante ndugu mtangazaji. Ni mabadiliko ya sheria ya huduma za habari kama wanavyosema, na kama ulivyoona nia ya serikali kupitia kwa waziri husika, lakini hata Mheshimiwa Rais mwenyewe kwamba mabadiliko haya sasa yanafanyika, na wadau tumeshakutana na serikali na tumejadiliana katika maeneo kadhaa wa kadha wa sheria hiyo ambayo tulikuwa nafikiri yanaonekana yanaleta kikwazo katika swala zima la uhuru wa vyombo vya habari, lakini hata haki za waandishi wa habari wenyewe. Na tumeshajadiliana kwa mara ya kwanza, kikao kazi kilifanyika hapa Dar es Salaam, na tumechambua baadhi ya maeneo kadhaa kadhaa yakiwemo masuala yale ya uchochezi, masuala ya kashfa, lakini vile mamlaka ya waziri katika sheria ile, lakini mamlaka vile vile ambao mkurugenzi wa idara ya habari ya maelezo amepewa kuhusiana na masuala ya matangazo kama ulivyoona, lakini hata mamlaka ya waziri kuhusu ufungiaji wa vile vyombo, hasa magazeti na kadhalika na kadhalika. Ulikuwa ni mjadala mrefu na kuna maeneo ambayo tayari tumekwisha kubaliana, lakini kuna maeneo mengine ambayo hatujakubaliana. Kwa hiyo sishangai kabisa kwamba mswada huu kwa nini hakufika mwezi ule wa 9 kama tulivyotegemea, kwa sababu lazima tuupate, tuone mswada na tuone amini sheria yale mabadiliko yameletwa na mpaka sasa hayajaletwa kwa maana hiyo. Kwa hiyo tungeshangaa hata sisi huo mwezi wa 9 kama mswada ungekuwa amini mabadiliko ya sheria ingekuwa imekwenda kwenye bunge, kwa sababu hatujaona tayari ambao tumekubaliana. Je, yale ambayo tulikubaliana yameweza kubadilishwa na ndio yale yatakayopelekwa bungeni? Kwa hiyo natumaini bado na kama mnavyosikia kauli za waziri wakati mwingine bado tunaweza kukutana tena na serikali katika kujadiliana hasa yale maeneo ambayo hatukukubaliana, kwa mfano nini kifanyike ili tuweze kwenda, kwa sababu nia kama unavyozungumza na unavyosikia kauli ya waziri kila wakati, tunataka tuende na sheria ambayo wadau wamekubaliana pamoja na serikali, kwa sababu sheria hii lengo lake tunajenga nyumba moja, hatuna haja ya kugombania fito. Kwa hiyo maana yake ni kwamba yale maeneo ambayo hatukubaliana, na kwa sababu eneo la sheria, eneo la habari ni eneo nyeti sana katika maendeleo ya nchi hii, lazima serikali pamoja na wadau ambao ni wadau wa habari wawe katika level moja ya kuelewa kuhusiana na sheria hii, ili itakapoanza kutumika hasa kwenye maeneo kama yale vyombo vimeundwa na ile sheria, kwa mfano zile baraza huru la habari, ile bodi ya ithibati kwa mfano, kumekuwa na mjadala. Kwa hiyo lazima tukubaliane nini ambacho kinatakiwa ili vyombo vile viwepo, na kadhalika na kadhalika, ili itakapoweza kufanya kazi kusiwe na mgongano, upande mmoja usio umeridhia upande mwingine. Na unajua swala la habari ni swala nyeti sana, lazima watu wakubaliane ili waandishi wa habari waweze kufanya kazi vizuri kwa uelewa mzuri na kwa ajili ya kujenga nchi kwa pamoja.
Na James, unavyoona kwamba ambapo mmetoka na mnapoenda wapi pamebaki parefu?
Nafikiri palipobaki kazi kubwa imeshafanyika. Tunaamini kabisa kwamba waziri katakuwa na nia njema ambayo of course imeshaelezewa, ikifanyika vizuri tutakuwa tumefikia mwafaka mzuri sana. Mimi sina wasiwasi katika hilo.
Unaona labda tuna sheria inaweza kupatikana ndani ya kipindi kwa sababu tunapita
Naamini kabisa bunge la mwezi wa 11 mswada huu, amini mabadiliko haya ya sheria yatakuja katika bunge linalokuja. Hiyo ndio imani kubwa sisi wadau wa habari.
na huu mchakato, nadhani wanahabari wanaujua wanavyokwenda.
Waandishi wa habari wameshirikishwa, wanashirikishwa mpaka sasa, na kama nyinyi tunavyoona ITV mnafanya kazi kubwa, tumekuwa na habari kama hizo zinakwenda sawa, na hiyo ndio nia hasa. Vipindi kama hivi ambavyo mnatangaza, waandishi wa habari na wanashiriki, wengine wanaandika makala mbalimbali kwenye magazeti, tunaona hata kwenye mitandao ya kijamii, shughuli hii inafanyika kwa maana hiyo. Kwa hiyo naamini waandishi sasa hivi wanalibeba kuliko hapo awali ambapo kwa kweli walikuwa hawahusiki katika kujua sheria hii.
Tunakushukuru sana wakili James.
Asante sana.
Nirudishe matangazo hapo Mikocheni, muendelee na habari zetu za saa.
Asante sana Godfrey Monyo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, mwisho wa habari za saa kwa sasa. Punde kipindi cha Shikabamba kitaendelea. Asante.